Kwetu tunaendanga mpaka hata saa 12. Pole. Mungu ni wa rehema, my brother. Mungu ni wa rehema, my sister. Kile ambacho anatamani sana kwako, akasema mwanangu, nipe moyo wako. Simple thing. Unaweza ukawa umepigana sana na vitu ambazo uelewangi, mbona napiga hii kitu na isongi? Kwa sababu condition ya moyo wako ndio umekuwa na attack. Basi Mungu anatamani baada ya ibada hii, the greatest door Mungu atakupa ni mlango wa kutenda wema. Do it. Mali utaweza, do it. Mungu hajawahi fanya kitu na mtu kwa sababu ana uwezo. Anafanyanga na wewe kwa sababu hauna uwezo, ili akupe uwezo wa kufanya sana. Baba, asante, neno lako limekwisha kutoka na halijawahi kurudia bure. Katikati ya umati wa maelfu ya watu kanisani na hata katika platform ya mtumishi wako ambayo watu wengi wanafuata programu hii, neno lako limekwisha kutoka. Kama vile ambavyo ulivyomtuma Musa akaenda kwenye hema ya kukutania, ndivyo Yesu kwa mamlaka na ruhusa ya mtumishi wako nikafika katika nyumba ambayo anahudumu. Nimelipanda neno lako. Katikati ya wao kuna jeshi limetoka. Lord, I pray you are full of mercy. You are full of mercy. You are God of another opportunity. Kuna mama amelia na moyo wake ulikuwa na bitterness. Kuna mzee amesumbuka na ndani kulikuwa na shida. God, I pray another chance. In the mighty name of Jesus, I arrest every spirit of bitterness, every spirit of hardness, roho ya uzito in the spirit, in the body, in the mind. I command you by the power of the Holy Ghost, come out of the body in the mighty name of Jesus. I paralyze your authorities. Shh. Oh God, I command restoration. Another spirit, another dimension of your life. Maisha mapya katika jina la Yesu. Every burden in the spirit, I command it to come out. I command bitterness to come out. Every heaviness in the spirit, I paralyze your powers in the name of Jesus. Shh. My God, God is filling you afresh. He's filling your spirit again. He's restoring your peace again. Your joy once more. Your favor once more. Oh, thank you, Holy Spirit. Rudia maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda.
Ninakupenda.
Nisamehe dhambi na makosa.
Nisamehe dhambi Na makosa.
Kutoka leo, sitaki kubeba uchungu.
Kutoka leo, Kubeba uchungu tena.
Kuanzia leo, e Bwana, ninarudi katika akili zangu zilizo
Kuanzia leo, e Bwana, ninarudi akili zilizo
za kufanya kazi yako kwa bidii, kwa jina la Yesu. Shetani, tumeachana. Sema amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, I want to thank you for these ladies. I want to thank you for these men. I cover them with the blood of Jesus Christ, and by the authority you have given to me, I arrest every stronghold, every demonic force in the name of Jesus, by the power of the Holy Spirit. Makwazo, roho ya makwazo, I command you in the mighty name of Jesus. Oh God, I release a transfer in the spirit. Pain, go in the mighty name of Jesus. Every difficulty in the spirit, I command you, you have no power in the children of God, in the power, oh, by the authority of God. Ninaondoa uzito uliokuwepo kwa anga katika jina la Yesu Kristo. Kila utawala na upinzani, fight on you in the mighty name of Jesus. Oh, I command every pain hiyo shetani aliitumia dhambi kama mlangoni kupiga maisha yako, I cancel the power in the mighty name of the Lord Jesus. Oh my God, I break every bondage and every power.
In the mighty name of the Lord Jesus. Ninaondoa uzito kwa anga zenu. Ninaondoa pain in the spirit. Ninaondoa pain kwenye anga. Ninaondoa pain. Rapapa, I command you by the power of the Holy Ghost. You have no power. Go down in the name of Jesus. Oh, I break every bondage. Oh my God, no more pain in the spirit. It's over. It's over. No more tears. No machozi tena. I cancel every power. Shh. My sister, ama anga hiyo. Ama anga hiyo ya kulia, toka huko. Toka kwenye mateso, toka, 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 toka. Kimbia, toka hapo. Toka anga hiyo. I command a shift in the spirit in the mighty name of the Lord Jesus. Oh, I bless you. I bless you. I bless you. Shh. Na kuondolea ukavu kwenye anga. Naondoa ukiwa kwenye spirit. Now I change from inside. Receive new life, new life, new life, new life in Jesus' name. Oh, pokeeni amani ya Kristo. It's over, my sister. Hiyo imekulilisha miaka mingi, imeisha. It's over, it's cancelled. It's no longer there. Mungu amesikia kilio cha moyo wako. Basi pokea upenyo. Mwezi huu ufanyike mwepesi kuliko miezi mingine. Ufanyike mwepesi. Oh, ufanyike mwepesi. Mkutane na wepesi wa Kristo. Ukutane na wepesi wa Kristo. Ukutane na wepesi wa Kristo. Ulivyolia imetosha mama. Imetosha. It's over. It's over. It's over. Huo mzigo mzito umeondoka. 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 Out. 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 Receive peace. Receive peace. No more tears. I set you. Kai. It's over. It's over. It's over. Imeisha hiyo. Mungu akupe mwamko mpya, mwanzo mpya. In the name of Jesus. I speak blessing. Baba, naachilia shift ya kiroho si ya kawaida. Uzito uliokuwepo kwenye anga, kwa mamlaka Yesu amenipa, chini ya neema hii natoa ugumu. Wewe ulikuwa unakutana na ugumu kwa kila hali, mkono wa Baba ukusaidie, kusaidie, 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 kusaidie. I set you free. Mwekele huyu mkono pale. I set you free in Jesus name. Tumpe Yesu makofi mazuri. Tumpe Yesu. Unaweza keti dakika kidogo. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Father, by the grace na neema kubwa ambayo umeachilia katika nyumba hii ambayo umemwaminia mtumishi wako, naomba jeshi hili ambalo liko hapa lipate upenyo si wa kawaida, na kuhamisha katika anga uliopo, na kwa mamlaka Yesu amenipa, na kuingiza anga ya wepesi. Aya, hama sasa. Shh. Hama, hama, spirit yako ihame, roho yako ihame, ihame, ihame. Hama huko, hama huko my sister, hama huko my sister, hama huko, hama huko, hama huko, hama huko. And now by the authority of God, I set your spirits free in Jesus name. Tumpe Yesu makofi mazuri. Asante mtu wa Mungu.